Shalom, shalom. Mungu ni mwema na natumai umekuwa na wakati mwema na umekuwa na siku njema. Nataka uweze kuelewa ya kwamba ndoto ni mtazamo wa rohoni. Ndoto ni mtu wako wa ndani, ni roho yako imetazama. Kwa sababu mwanadamu ni roho aliye na nafsi na anaishi ndani ya jumba la udongo linaitwa mwili. Na katika maisha hapa duniani unapata kwamba mwanadamu anapitia mambo mengi, anapambana na anakutana na changamoto nyingi sana katika maisha. Hakuna mtu ambaye amezaliwa hapa duniani ili kwamba akaweze kuteseka. Lakini unapata ya kwamba kuna watu ambao ndio wamejitahidi kimaisha, kama ni kusoma wamesoma sana, lakini unashindwa kuelewa ni nini ambacho kimefanyika kwa hawa watu. Kama ni kusoma wamesoma, lakini mafanikio katika maisha yao hakuna kitu cha kuonyesha ya kwamba huyu mtu kweli amesoma. Nataka uelewe ya kwamba kufanikiwa hapa duniani, kufanikiwa ni mpaka uwe na mtazamo wa rohoni na upate kuelewa ya kwamba hii dunia iko mara mbili. Kuna dunia ya vile ambapo dunia ambayo wanadamu wanaishi na kuna dunia ambayo ni ulimwengu wa rohoni. Na kwa sababu sisi wanadamu ni viumbe wa rohoni, sisi ni viumbe ambao wametoka rohoni, maana Mungu akapuliza pumzi ya uhai katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa ni kiumbe ambacho kimetoka rohoni. Kwa hivyo mafanikio mengi katika maisha ya mwanadamu yanaambatana na msimamo wako katika mambo ya rohoni. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikaweze kufundisha kuhusu kuifanikisha ndoto yako katika maisha yako. Kila mtu ana ndoto, kila mtu ana mtazamo wa kesho ya kwamba atakuja kuwa mtu wa maana sana, ya kwamba atafanikiwa, atakuwa na maisha mema. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa na maisha mabaya. Tunapata kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni mchungaji, mtu ambaye alikuwa anachunga kondoo za babake, anachunga mifugo. Kwa hivyo mtu mchungaji ni mtu ambaye muda mwingi katika maisha ya Daudi alikuwa anapatikana msituni, anapatikana milimani, kwa sababu lazima kondoo na mifugo ambayo ni mali ya babake ikaweze kupata malisho. Na unapata wakati ambapo Mungu anasema nimempata mtumishi wangu ambaye nimependezwa naye, ambaye ni Daudi. Na unashindwa kuelewa huyu mtu ambaye Mungu anasema amependezwa naye ni mchungaji, ni mtu anachunga kondoo. Ambapo katika maisha ya sasa we expect ya kwamba mtu ambaye Mungu amependezwa naye labda ametoka katika familia ya kitajiri, katika mtazamo wa wanadamu, labda ametoka katika familia ambayo inajulikana, labda ametoka katika familia ambayo inamjua Mungu. Lakini tunapata ya kwamba Mungu anaposema nimempata Daudi na ni mtu ambaye amependezwa naye, ni mtu ambaye ni mchungaji, analisha kondoo. Yeye kazi yake ama muda mwingi katika maisha ya Daudi, yeye muda mwingi anapatikana katika milima, anapatikana akilisha kondoo za babake. Na unapata Mwenyezi Mungu anamtuma nabii wake Samueli aende akamwage mafuta katika maisha ya Daudi. Lakini Samueli anapotumwa katika maisha ya Daudi aende akamwage mafuta ama akaweze kuinua mfalme, unapata kwamba Samueli anapofika katika nyumba ya Yese, wale watu ambao wanaletwa mbele za Samueli ni kina Shamaa, ni kina Eliab, ni watu ambao ni watu maarufu, ni watu ambao ni wanajeshi, wanapatikana katika kambi ya Sauli ambaye ni mfalme wa Israeli. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kama ni mtu ambaye atakuwa mfalme, kama ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu ya kwamba atakuwa mfalme, lazima awe ni mtu wa maana, lazima ni mtu amesoma, ni mtu ambaye ana vibali vyake, ni mtu ambaye anaheshimika, ni mtu ambaye anatambulika katika jamii. Lakini sasa katika mtazamo wa rohoni ama mtazamo wa kiungu, unapata ya kwamba chaguo la Mungu mara nyingi huwa linakuwa tofauti sana na chaguo la wanadamu.
Kwa sababu Mungu anamchagua Daudi, si ati kwamba ni mtu ambaye amesoma sana, si ati kwamba ni mtu ambaye amesoma kisomo kuhusu uongozi. Daudi ni mchungaji. Kazi yake nyingi yeye ama muda mwingi ambao Daudi anapatikana hapa duniani, yeye yuko na mifugo. Muda mwingi wa Daudi yeye ni mtu ambaye anapatikana na ng'ombe na mbuzi na makondoo. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekaa na mifugo muda mrefu sana. Kwa hivyo hatuwezi kusema ya kwamba kisomo cha Daudi kinamfaa ama inapaswa Daudi awe mfalme, kwa sababu kisomo chake ni duni sana. Lakini sasa huyu ndio mtu ambaye anatakikana awe mfalme. Mtumishi wa Mungu, nataka uelewe kitu kimoja. Usijidharau siku moja yoyote ile. Usijione ya kwamba wewe hauna maana. Nataka uweze kuelewa ya kwamba chaguo la Mungu siku zote huwa linagongana na chaguo la wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu tuko na matarajio yetu. Ndio maana mtu anapoenda kutafuta kazi huwa tunaambiwa kwamba lazima awe na CV, curriculum vitae, lazima awe na stakabadhi ambazo zinamtosha yeye kuweza kupewa uongozi ama mamlaka ambayo anafaa kuongoza ama kutekeleza katika jamii. Na unapata kwamba huyu mtu anaitwa Daudi, si ati kwamba amesoma. Daudi anapatikana msituni. Daudi na unapata Samueli anapoingia katika nyumba ya Yese, mtumishi wa Mungu anaenda kuinua mfalme pale, na si ati kwamba Samueli anamjua ni nani ambaye atakuwa mfalme. Samueli mwenyewe hajui, anangojea muongozo kutoka kwa Mungu, anangojea direction kutoka kwa Mungu. Alafu sasa, kwa sababu Yese anajua familia yake na watoto wake, Yese analeta wale watoto mbele za nabii wa Mungu. Alafu analeta Eliab ambaye sasa unapata ni amri jeshi, komanda mwenyewe pale, mtu ambaye amezoea mambo ya vita, anajua mambo ya uongozi, ameweza kuelewa mambo ya international relations, anajua vile nchi zinaweza kushirikiana katika mambo ya utekelezaji wa maendeleo ama development katika nchi na development katika mambo ya community. Lakini Mungu anakataa. Alafu Yese anamleta Shama, ndugu yake Daudi mkubwa huyu sasa. Huyu pia anapatikana katika kambi ya wanajeshi ambao wanapatikana ambao wako chini ya Sauli. Na Mungu anamkataa Shama. Unashindwa kuelewa sasa Mungu anawakataa hawa watu, na hawa watu wanatosha kuongoza nchi ya Israeli, lakini Mungu anawakataa. Alafu anapitishwa watoto pale. Baadaye unapata kwamba Samueli anauliza, je, kuna mwingine yote ambaye amebaki? Alafu babake Daudi ambaye ni Yese anasema yupo, lakini huyu hafai, hana stakabadhi, yani kulingana na mwelekeo wa kimaisha huyu kijana bado ako chini sana. Kiwango chake cha elimu mwanzo ni duni, yeye mwenyewe mwanzo ni mdogo, na hakuna uwezekano wa kwamba huyu anaweza kuwa mfalme. Alafu Samueli anasema hatutakaa mpaka Daudi apatikane. Yaani hapa ninapoongea, naongea na mtu anayenitazama, nataka uelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo vimesimamishwa sasa hivi ninavyoongea mpaka uwepo wako ukapatikane katika maeneo hayo. Kuna kazi ambazo zinakungojea wewe. Wewe umevunjika moyo, umekata tamaa, unashindwa kuelewa sasa mimi nimetafuta kazi imekuwa ngumu, hauna stakabadhi za kutosha. Lakini ujue ya kwamba kuna vitu vimesimama mpaka wewe upatikane ndio mambo yakaweze kuendelea. Daudi analetwa, na Daudi anapoitwa anakuja Daudi, tunapewa description ama tunapewa mwongozo kuhusu huyu mtu anaitwa Daudi, haswa yuko vipi huyu mtu. Halafu tunaona kwamba kumbe Daudi ni kijana mdogo sana, yani hafai kuwa katika uongozi. Huyu kijana hana masomo. Kitu cha pili ni mtu amezoea kukaa na kondoo, amezoea kukaa na ng'ombe. Ingekuwa wakati wetu wa sasa tungemdharau Daudi tukasema hatoshi, huyu hafai.
Kwa hivyo chaguo la mwanadamu siku zote linagongana na chaguo la Mungu. Nataka uelewe ya kwamba wakati Sauli anachaguliwa kuwa mfalme, Sauli alimwagiwa mafuta na nabii wa Mungu anaitwa Samueli. Lakini katika kumwagiwa mafuta unapata kwamba huyu Sauli alimwagiwa mafuta ya chupa, na unapata Daudi naye anamwagiwa mafuta ya pembe. Pembe inapoanguka chini, pembe haiwezi kuvunjika, lakini chupa inapoanguka chini, chupa inavunjika. Maisha ya sasa katika mwili wa Kristo, katika makanisa, vita vikubwa ni kati ya mafuta ya chupa na mafuta ya pembe. Maana wale wa mafuta ya chupa, chupa imetengenezwa na mwanadamu. Chupa inaonekana nzuri sana, inapendeza. Ukiangalia shape ya chupa inapendeza sana, na kila mtu anapendezwa na vile chupa ilivyo. Lakini pembe haipendezi, kwa sababu pembe unapata wakati mwingine pembe inakaa imevunjika vunjika, ina sura si ya kutamanika. Lakini ndiyo si ya kutamanika, lakini hayo mafuta ya pembe ndiyo yanayohitajika sasa hivi, katika wakati wa sasa hivi, katika uongozi tunahitaji watu ambao wamepakwa mafuta ya pembe. Maana mafuta ya chupa mara nyingi unapata ni wale watumishi wa Mungu ambao wanataka kujionyesha kwamba wanaweza. Hao their concentration ni kwamba wanataka watu wawaone, wawajue, wawatambue. Lakini unapata Daudi sio mtu ambaye alitaka kutambulika, kwa sababu wakati wa Daudi ulipofika, kila kitu kilijipanga, kikajipanga ili kwamba kikaweze kufanikisha ndoto ya Daudi. Kwa hiyo katika kufanikisha hatima ya maisha yako, mtumishi wa Mungu, kama haujapata divine direction kutoka kwa Mungu, watu wengi huwa wanachagua ama wanaenenda katika barabara ambayo mwisho wake huwa wanagonga mwamba. Mwisho wake wanagonga mwamba, alafu baadaye wanajuta, wanashindwa kuelewa sasa kwa nini nilifuata njia hii. Wengine katika mambo ya ndoa unapata ya kwamba amepata mke, yeye alichagua yule mke kwa sababu ya umbo lake, alimchagua yule mke kwa sababu anapendeza. Mnapata mke amejimwagia rangi, amepakwa rangi vizuri, anakaa vizuri, anapendeza. Kila mwanamume akimuona yule mwanamke anapendezwa naye. Sasa wewe ulipomuona yule mwanamke ulipendezwa naye kwa sababu uliangalia pua yake inakupendeza. Mwingine akasema mashavu yake yalimpendeza. Mwingine akasema yule mwanamke ana macho mazuri, amempenda kwa sababu macho yake ni mazuri. Mwingine akasema miguu yake yule mwanamke inampendeza sana, anavyotembea yule mwanamke anavutia sana, anavutia umbo lake, kutembea kwake. Ndiyo mwanamke ameumbwa apendeze, lakini kuna mambo mengi ambayo mwanadamu anapaswa kutazama na kuzingatia wakati anachagua mtu wa kuishi naye katika maisha. Ndiposa leo nataka kuongea kuhusu kuifanikisha njia na ama ndoto yako katika maisha yako. Sasa wakati mtu amempenda yule mwanamke kwa sababu ya umbo lake ama kwa sababu ya mashavu yake ama kwa sababu ya macho yake, unapata kwamba wanafunga ndoa, ndoa ya kifahari pale, alafu wanaenda kwa nyumba wanaishi na yule mwanamke. Sasa tatizo kubwa, changamoto kubwa sasa iko katika kuishi na huyu mwanamke, kwa sababu wewe umempenda yule mwanamke kwa sababu ya miguu yake, ukampenda yule mwanamke kwa sababu ya mashavu, lips zake zinapendeza, macho yake yanapendeza. Alafu yule mwanamke muda mfupi amekuwa mjamzito, amezaa mtoto, mtoto wa kwanza, wa pili. Yule mwanamke ambaye ulimpenda kwa sababu ya shepu na figa yake, yule mwanamke sasa amezaa ama amejifungua. Na unajua mwanamke akijifungua huwa anakuwa tofauti. Sasa mwili wake umeongezeka, amenona, ameongeza mwili. Sasa unashindwa kuelewa, yule mwanamke uliyempenda mara ya kwanza alikuwa na miguu mizuri sana. Yule mwanamke uliyempenda mara ya kwanza ambaye alikuwa anajipaka paka marangi, unapenda mashavu yake, unapenda macho yake, unapenda kutembea kwake, amezaa mtoto sasa, amejifungua. Sasa mwili wake umepanuka, unashindwa kuelewa sasa sio yule ambaye ulikuwa unampenda. Halafu sasa matatizo ya ndoa yanaanza hapo, kwa sababu katika ndoa watu ndio kupenda mwanamke kwa sababu ya uzuri wake ndio ni sawa, lakini sasa unajua kwamba huyu mwanamke atazeeka, na atakapozeeka Mashavu yake hayatakuwa yale ambayo ulikuwa unafurahia. Nataka uelewe ya kwamba mwili wake utakuwa tofauti. Sasa unapata mwanamume sasa anamtafuta yule mrembo ambaye alimpenda mara ya kwanza, alafu anaanza kuvunjika moyo, anaanza kumuona upendo unaanza kufifia, kwa sababu wewe ulipenda mwili, haukumpenda mtu, ulipenda mwili. Na ndiposa siku ya leo nataka uweze kuelewa kufanikisha maisha yako ama kufanikisha ndoto katika maisha yako, lazima uwe na mtazamo wa rohoni, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa rohoni. Mwanadamu ni roho aliye na nafsi, anaishi ndani ya mwili. Sasa wewe ulipenda mwili, haukumpenda mtu mwenyewe. Turudi kwa Daudi. Daudi tukimtazama katika mtazamo wa wanadamu, Daudi hakuwa mtu wa kupendeza vile sana, kwa sababu alikuwa ni mtu anakaa na mifugo. Kwa sababu Daudi alikaa na mifugo, Daudi alikuwa ni mtu ananuka. Mtu ambaye anaitwa mchungaji anakaa na mifugo ni mtu ambaye ananuka, ananuka kinyesi, ananuka ng'ombe, ananuka mbuzi, ananuka kondoo. Kwa hivyo hata kama ni mwanamke akikuja karibu na Daudi ambaye unasema huyu ndo atakuwa mfalme wa Israeli, wakati huo mwanamke mrembo Daudi akufuate akwambie mimi nataka uwe mke wangu, na kuambia utamkimbia, utakataa, utasema huyu jamaa akili yake kidogo sio sawa, kwa sababu tayari harufu ambayo inatoka kwa Daudi ni harufu ya kondoo, ni harufu ya mbuzi. Jamaa amekaa msituni kuanzia asubuhi mpaka jioni, anashinda msituni. Akirudi anaingiza kondoo za babake, anaingiza mifugo wa babake, anawaingiza katika mahali pao ambapo wanaweza kujituliza. Kwa hivyo Daudi alikuwa ni mtu ambaye si wa kupendeza hivyo, ambapo mwanamke akimtazama Daudi atasema huyu ndiye. Kwa hivyo tunahitaji mtazamo wa rohoni. Ndiposa Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Yaani kuna kitu kinachohusu ufalme wa Mungu, kuna kitu kinachohusu mtazamo wa rohoni. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba yule mwanamke unayeishi naye hapo hapo nyumbani, nataka uelewe hakuna mtu amewahi kuona uzuri wako wala urembo wako, kwa sababu mwanadamu ni roho. Kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. You are a man is a spirit who has got a soul, who lives in a body. You are literally a spirit. Kwa hivyo kama wewe ni spirit, hakuna mtu amewahi kukuona wewe. Kwa hivyo huu ni mwili, huu ni mwili. Mtu atasema mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, you are handsome. No, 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 no. Hajawahi kuniona. Huu ni mwili. Jumba hili linatengenezwa likuwe zuri. Maana hili jumba ni jumba la Roho Mtakatifu, anamiliki hili jumba. Kwa hivyo hili jumba lazima litengenezwe liwe vizuri. Kama wewe pale mahali unapoishi unapotaka pawe pazuri. Kwa hivyo nyumba inavyopambwa haimaanishi ya kwamba kwa sababu mtu anaishi katika nyumba ya ghorofa ya ati kwamba huyo mtu mwenye hiyo nyumba anayeishi ndani ya hiyo nyumba ni mzuri kama vile nyumba ilivyo. Unaweza pata mtu anaishi katika jumba kubwa la ghorofa, jumba zuri sana, lakini mtu mwenyewe anayekaa ndani ya hiyo nyumba jambazi, jasusi, mtu mbaya, roho mbaya, yaani si mtu wa kukaribia, si mtu wa kukaa naye karibu. Kwa hivyo katika kufanikisha ndoto yako, nataka uelewe ya kwamba ndiyo bidii ni nzuri, masomo ni mazuri, ndiyo. Na mimi ningependa kushawishi watu ya kwamba na watumishi wa Mungu, nendeni mkasome, masomo ni mazuri. Na hata wale wanaosoma shuleni, tieni bidii kwa sababu masomo ni mazuri. Lakini masomo si ati kwamba yanakuhakikishia, hakuna uhakikisho wa mafanikio kesho. Masomo ni mazuri, lakini hayakuhakikishii mafanikio, kwa sababu wapo watu wamesoma, wako na madigrii, wako na ma PhD, wamesoma sana, lakini hawana kazi. Ukiangalia maisha yao, hata wewe mwenyewe una afadhali, wewe ambao umefika class cha 4 una afadhali. Kwa hivyo masomo ni mazuri, maana masomo yanamfanya mwanadamu awe na akili ya kuweza kuelewa. Masomo yanamfanya mwanadamu awe na ufahamu, awe na akili ya kuweza kupambanua mambo, awe na akili ya kuweza kubuni jambo, awe na akili na wepesi wa kuweza kuelewa jambo. Masomo ni mazuri, lakini si ati kwamba yana uhakikisho wa mafanikio.
Mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na tunapata kwamba katika Genesis chapter 1 from verse 28, na tunapata kwamba Mungu anawabariki, na Mungu akawabariki hawa Adam na Hawa, anawabariki. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it, and have dominion. Mungu anabariki wanadamu. Kuna vitu ambavyo ni vikwazo katika mafanikio ya wanadamu. Kitu cha kwanza ambacho ni kikwazo ni ukosefu wa baraka. Maana baraka ni kitu cha muhimu sana. Maana Ibrahim alibarikiwa na Mungu, na katika kubarikiwa na Mungu Ibrahim akaongezeka sana, akawa mtu wa ajabu. Na ndiona mpaka sasa hivi tunapata kwamba tunabarikiwa kwa jina la Ibrahim, maana sisi ni wana wa Ibrahim. Sisi tumepata baraka kupitia uzao wa Ibrahim. Sisi ni uzao wa wabarikiwa. Kitu cha kwanza ni baraka. Baraka ya mzazi, baraka ya mama, baraka ya baba. Hizi baraka ni za muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, maana zinakusaidia wewe kufanikisha ndoto yako. Kitu cha pili ambacho kinamsaidia mwanadamu mbali na baraka ni uwezo ama ufahamu wa kumjua Mungu. Kumjua Mungu, maana Mungu ndiye muumba, aliyekuumba wewe, aliyekupatia mamlaka na uwezo wa kuishi hapa duniani ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumbariki mtu na kumfanikisha hapa duniani kwa umbali mkubwa sana. Na kuna watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu, watu kama kina Ayubu. Ayubu anabarikiwa kiwango ambacho shetani mwenyewe anashangaa. Yaani Mungu anaweza kukubariki. Unajua kuna watu wameleta ile conception ama concept ya kwamba wewe kubarikiwa ukiwa na magari, ukiwa na fedha na mali, basi lazima awe ni shetani amekubariki. Hiyo ni ukritimba, huo ni ujinga ambao umeingia watu. Ujinga ni upumbavu ambao umeshika akili za watu, ni ukosefu wa ufahamu. Maana hawajijui, ni watu wasiojijua, wale ni watu waliopotea. Na Mwenyezi Mungu anaongea katika maandiko, anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa hivyo kuna watu ambao akili zao hazifai. Hawa watu ufahamu wao ni kwamba shetani ndio anaweza kubariki. Shetani hakuumba kitu. Shetani pia ni kiumbe, yeye pia ni kiumbe, ameumbwa. Nataka uelewe, shetani ameumbwa na Mwenyezi Mungu, ni kiumbe kama vile ng'ombe, kama vile mbuzi. Yaani shetani ni kiumbe. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo wewe unaweza kumuinamia shetani. Unainamia kiumbe ni sawasawa na wewe unainamia ng'ombe ama unainamia mbuzi. Ni mtu ambaye asiye na ufahamu, asiye na akili. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu na ametupatia akili na ufahamu wa kuweza kumjua. Na watu wanaomjua Mungu wao huwa wanakuwa hodari. Ni watu ambao wanafanya mambo makuu, ni watu ambao wamebarikiwa, wanaongezeka kwa wepesi. Kwa hivyo vipo vitu vingi ambavyo tutakuwa tukiangazia katika kipindi hiki ambacho tukaweze kuelewa vile mwanadamu anaweza kufanikiwa hapa duniani. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Tutakuwa tukiendelea na kipindi hiki nikiwafundisha kuhusu mafanikio ya mwanadamu hapa katika nchi, nikiweza kufunua kwa undani mambo yanayohusu siri za udongo. Kwa nini Isaka akaingia katika shamba akapanda wakati wa kiangazi, wakati ambapo mito imekauka, wakati ambapo hakuna maji, hakuna umande. Isaka anaingia kwenye shamba, analima, anapanda wakati wa kiangazi. Isaka anavuna maradufu. Huyu Isaka ni nini ambacho alijua ambacho sisi katika ulimwengu wa sasa hatujui? Nakwenda kufundisha kuhusu mambo ya nyota, ya kwamba nyota ni capacity yako ya rohoni ambayo inakufanya wewe kufanikiwa pasipo na kung'ang'ana. Nyota ni kipawa cha Mungu ambacho Mungu amewekeza ndani yako ili kwamba kinamfanya mwanadamu aweze kufanikiwa. Nyota ni baraka, ni baraka, ni ujuzi, ni uwezo ambao haupatikani, si ati kwamba unapatikana kwa sababu ya masomo. Nyota ni capacity ya kiungu inakufanya wewe kufanikiwa kwa wepesi pasipo na kung'ang'ana. Tafundisha mambo hayo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Usiku wa leo unapoenda kupumzika, Mungu akutie nguvu, akuongeleshe katika ndoto, katika maono. Mungu akafungue milango ya baraka katika maisha yako. Mungu akatume watu watakaowekeza fedha na mali na utajiri katika maisha yako. Mungu akakufungulie milango ya favor na kismat. Popote utakapokwenda utapendwa. Ya kwamba usiku wa leo ukawe ni usiku wa Mungu kujibu maombi yako na kukufanikisha na kukuendesha na kukuelekeza katika mapenzi yake. Kwa hivyo God bless you so much. Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Eliud Safila. God bless you so much, na Mungu akutie nguvu. Nakupenda sana, uwe na usiku mwema. Amen. God bless you so much.